Gaarisi guud ahaan county-ga horumar buu gaarayo gafanaga wax taray. Dadka reer Gaarisi guud ahaan county-ga horumar buu gaarayo gafanaga wax taray. Geesi Cali Bunow garabkaaga naho mar kalaad soo gashay hambalyada gudo.
Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura.
Geesi Cali Bunow garabkaaga naho mar kalaad soo gashay hambalyada gudo. Wagadangoobayo kumi bila bari guusha waxaa iskale Geesi Cali Bunow. Muddo gaba warkay laga godob hadba goori sharaf ayaa gaar u ahaa martida. Gaarisa County agagaarkeediba gafanaagii xukun waa halyay guul wado shacabkii guudahan farxad gogol dhigto loo gargaariyo hadeer biyo kama go'a. Gaarisa County agagaarkeediba gafanaagii xukun waa halyay guul wado shacabkii guudahan farxad gogol dhigto loo gargaariyo hadeer biyo kama go'a.
Kuja. Tumekuja tena hapa Bura. Muko salama na mna furaha? Sisi tumesema mpaka leo tukuje tuonane na watu wa Bura ana kwa ana, sawa sawa, ili tupige mbio la mgambo. Mbio la mgambo ikilia, kuna si kuna jambo, jambo iko ya kwamba kumepambauka, kumekucha, jogoo shawika mara tatu, sawa sawa. Amkeni twende kazi. Sisi tumesema kama wanaazimio, ujumbe wetu ni moja peke yake. Tunataka kuleta mabadiliko katika taifa letu la Kenya. Tumeelewa vizuri? Tumetaka kuleta mabadiliko ili Wakenya wapate afueni. Sawa? Nimesikia ujumbe kutoka kwa viongozi wenu. Wale ambao wameongea hapa ni watu wastaarabu. Wameongea kwa kifupi, lakini wamesema maneno mazito ambayo ziko hapa. Sawa? Yale ambayo wamesema sio tofauti, ni vile yale tumesikia huko Mandera, huko Wajir na Garissa jana. Sawa sawa? Tuko na adui wanne wakubwa katika taifa letu. Number 1 ni mambo ya ugonjwa. Pili, mambo ya ujinga. Tatu, mambo ya umaskini. Nne ni mambo ya ufisadi. Sawa sawa? Hawa ndio adui wanne ambao tuko nayo katika taifa letu. Tukipigana hawa maadui vizuri, Kenya itainuka. Sawa sawa? Ukianza kwanza kwa upande ya ujinga. Mwangaji ya mambo ya walimu na kuna ukosefu hapa, sio? Lakini tumesema kwanza watoto wetu wote kuanzia nursery, hata kama wazazi hawana pesa, kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu watasoma bila kulipa karo yoyote. Hakuna karo tena mwaka ujao, sawa sawa? Hata kwa secondary hakuna karo, sawa? Tumesema vile vile maeneo hii kuna ukosefu ya walimu kwa sababu ya hali ya usalama hapa. Walimu wengi wakija hapa wanatoroka. Tumesema tunataka kuona kama wenyeji wa eneo hii wanapata fursa ya kwenda katika vituo vya walimu wafundishwe kama walimu. Tunafanya kitu inaitwa affirmative action hapa. Hata tukileta hata grade ya chini Waende wafundishwe kama walimu, ili kuwe na walimu wa kutosha hapa katika mashule. Maanake watoto hapa wanafanya mtihani moja na wale ng'ambo ile ingine, sio? Hiyo tutafanya mara moja, affirmative action in terms of teacher training katika North Eastern Kenya. Sawa? Tuendelea mara moja, sawa sawa. Alafu hawa watoto wetu kama wameshapata mafundisho sawa sawa, tunataka wapate ajira vizuri, kazi mzuri, pale wanaweza kupata mshahara mzuri kuinua hali yao ya kimaisha na kusaidia wazazi wao. Sio kazi ya kusukuma wilbaro, kazi ni kazi. Mmekataa wilbaro na nyinyi? Ngapi mmekataa wilbaro? Nione kwa mkono. Sawa. Tumesema vile vile tunataka vijana wetu hawa wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao, tunaanza hazina mpya pale ambao wanaweza kwenda kukopesha pesa kuanzisha nao biashara yao na walipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Sawa sawa? Sawa sawa, unaona, unasikia hiyo? Vile vile tunataka kuona kama mama wetu vile vile wanafanya biashara sawa sawa. Mambo ya maji mmeongea juu yake, na tuko hapa na mto Tana inapita hapa naenda huko. Tunataka kutoa hii maji kwa matumizi ya watu wetu hapa. Tunatumia kunyunyusha mashamba hapa, tunapata chakula sawa sawa, sivyo? Mambo ya irrigation tutafanya hapa, na eneo zingine kule mbali ni mbali, tunachimba mabwawa ya kuvuna maji, ili wakati ya mvua mingi tunavuna maji na tutakuwa ndani ya mabwawa hiyo. Kama ikikija kuna maji ya kutosha kwa mifugo yetu. Sawa sawa? Alafu vile vile kwa wafugaji tunaleta ile bima ya mifugo, livestock insurance scheme, ili mifugo inawekwa bima. Ikiwa sama ng'ombe yako, mbuzi au ngamia inakufa, wewe unapata pesa kutoka kwa insurance. Sawa sawa? Ili usifukarishwe kwa sababu ya ukame. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Hiyo ni mpango yetu ya kuimarisha hali ya maisha ya watu wetu eneo hii yote. Bei ya gharama ya maisha tutarudisha chini. Bei ya unga, bei ya mchele, bei ya sukari, bei ya mafuta itarudi chini. Sawa sawa. Ingine ni mambo ya barabara ambayo ameongea juu yake. Mimi nilikuwa waziri wa barabara, nimefanya mpango, nilikuta kama walikuwa wamefuatia NYS hii barabara kutoka Hola kupitia hapa mpaka Garissa. Maana sheta sheta mpaka leo haijafanyika. Ile ingine ilitoa Lamu, imepiga Garsen ikaingia mpaka Hola, sio? Hii tutatengeneza tapisha mpaka Garissa. Sawa. Na hii ingine ambayo inaingia huko ndani vile vile tutatengeneza na lami. Sawa? Nyoka nyeusi ambayo inakuwa nywe nywe nywe. Sawa. Itakuwa sawa sawa. Tumesema tutafungua mpaka na Somali huko. Mpaka. Ili tuwe ni mahali ambayo watu wanaweza kupita na mali yao vizuri kwa njia sawa sawa ya kibiashara. Tunaweza kuleta sukari, tulete hata mchele na kadhalika kutoka kule upande ya Somali. Sawa sawa? Alafu vile vile sisi tumesema mambo ya mauaji ya kiholela, extrajudicial killings, tutamaliza kabisa. Mtu ambaye anachukua raia anakwenda kanaua, yeye mwenyewe atauliwa. Hatutaki kuona kama watu wetu wanauawa hovyo hovyo. Tutalinda maisha ya Wakenya wote. Tumesema vile vile vitambulisho na pasipoti itapewa. Sasa tulisema, nilipokuwa waziri mkuu nilifungua hapa na Garissa ofisi ya kupeana passport, immigration office. Silikuwa hapo.
Itarudishwa hapo, sawa, ili hata wale ambao wanataka kwenda kwa hija huko Maka wanapata visa, kila kitu hapo, sawa. Sisi tunataka kuleta mabadiliko makubwa ambayo itasaidia watu. Kwa upande wa ugonjwa tunaleta kitu inaitwa Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care itahakikisha kwamba vituo vya matibabu zimeletwa karibu na pale watu wanaishi, vimejengwa vizuri, kuna daktari ndani yake, kuna manasi ndani yake na dawa yuko ndani yake. Okay? Pili, tunaleta bima ya matibabu, health insurance scheme, ambaye kila Mkenya, watoto, wakina mama, vijana, wazee, wote watakuwa chini ya bima ya matibabu. Wale ambao hawawezi kulipa ile premium, serikali itawalipia, ili kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Sawa sawa? Unaunga mkono? Unaunga mkono? Ngapi naunga nione kwa mkono tena. Kwa Baba Care. Baba Care. Kwa upande mwingine kuna wale jamii ambayo wako ni maskini, jamii ambayo hawana mapato yoyote, watoto wanalala na njaa, baa la njaa imekuja, labda kulikuwa na ukame kubwa, mifugo zimekufa na kadhalika. Hatutaki kuona kama Mkenya yeyote analala na njaa. Kuna mpango ya kusaidia watu kama hayo katika nchi zingine. Tutaleta hapa, inaitwa Social Protection Program. Tutaleta Social Protection Program hapa. Jamii hawa watapata kila mwezi kutoka kwa serikali shilingi 6,000. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Haya. Basi kuna wale wamama ambaye wana watoto lakini hawana mabwana. Sawa sawa? Single parent mothers. Single parent mothers. Sawa sawa?